Namna gani mwana michezo? Niko na mchambuzi wa majini hapa. Leo tunakuja kuzungumzia kuhusu swala la Feitoto kwenda Simba ama Yanga, swala la Mpanzu kwa mkopo pale Simba, na swala la tetesi za ndani kuhusu Mudathir Yahya. Inasemekana kuna sehemu anaenda. Sasa leo niko na chambuzi la majini hapa, atatueleza kinaga ubaga vitu vyote. Chambuzi la majini, mambo vipi?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Mzima kabisa.
Fresh.
Mambo nyumbani yako je?
Fresh.
Chambuzi la majini hapa, hivi swala la Feitoto kwenda Simba ili limekaje? Je, ni kweli ama ni tetesi tu au vumi tu? Naomba utuwekee sawa hapa.
Bana, huu ni ukweli wa 100%. Leo nawaambia watazamaji wa Bongo Digital YouTube huku, ni kweli Feitoto msimu ujao ama Tanzania Finest ama Zanzibar Finest msimu ujao Feisal Salum ataichezea Simba Sports Club kutoka Msimbazi pale Kariakoo, kwa sababu tayari ameshakutana na boss wa Simba, na maanisha Mo Dewji mwenyewe ameshafanya mazungumzo naye, ina maana kila kitu kiko sawa wakati huu. Feisal Salum anakamilisha tu ratiba ya mechi ambazo zimesalia pale Azam FC, na milioni kama 900 hivi inampeleka Simba msimu ujao. Simba huu utakuwa ni usajili mkubwa zaidi wa kwanza kufanya. Simba wanatoa pesa nyingi sana kwenye usajili kwa kumsajili kiungo huyu mshambuliaji ambaye pia anaweza akacheza hata kama namba 8. Na faida ambayo Simba wataipata msimu ujao, watu wengi wanaweza kana wanajiuliza labda Fei atacheza wapi, sijui fulani atacheza wapi. Fei akienda Simba ama akishakuwa Simba, kwa sababu anajua ni mchezaji wa Simba tayari mtarajiwa, unaweza ukampumzisha Fabrice Ngoma ukamweka yeye pale akacheza safi tu, akawa akacheza juu ya Yusuf Kagoma, Simba ikaendelea kupata mafanikio na utakuwa umeongeza ufanisi zaidi kwenda kushambulia, kwa sababu Fei licha kuwa ni kiungo wa kati ama kiungo mshambuliaji, anaweza kucheza kama kiungo wa kati na akaanzisha mashambulizi kwa ufanisi mkubwa sana. Kwa hiyo hiyo ni rasmi, Feisal Salum Feitoto msimu ujao ataichezea Simba yenye maskani yake viunga vya Msimbazi hapa Dar es Salaam. Simba wamepambana sana, mwisho wa siku wameweza kumshawishi Feitoto, ofa yao imekuwa nzito, imeshiba, wakimpa ofa ya pesa nyingi kwa mwezi, na kama hiyo haitoshi wakimuongezea pia kuna bonus za kutosha. Akifunga goli kuna mzigo atapata, akitoa assist kuna mzigo atapata. Kwa hiyo ukimwona Feitoto msimu ujao uwanjani amevaa jezi ya Simba, basi tambua ile ni pesa tu pale. Yaani bwana Kida, ile inakuwa ni pesa, yeye anaogelea pesa tu. Yaani dakika zote anazocheza Fei uwanjani ile ni pesa. Ofa ya Simba imekuwa nzito sana, na ndio maana Feisal Salum ama Feitoto amekubali kuichezea Simba.
Je, pengine kuhusu swala la Feitoto kwenda Simba, nimekutana na posti siku ya jana, ilikuwa inazungumza kwamba sitamani kumuona Feitoto akicheza Simba wala Yanga. Hii kuna mchambuzi mmoja nimsikia akisema. Sasa kwa upande wako wewe, je, unaona Feitoto kwenda Simba au kwenda Yanga au kubaki Azam ni sehemu sahihi sasa kubaki kwa mafanikio yake ya kimpira baadaye?
Mimi naamini yuko sahihi kwenda Simba kwa sababu Simba imekuwa timu kubwa sasa hizi. Tunapozungumza mimi na wewe hapa, Simba inacheza fainali ya kombe la shirikisho, ule ndio ukubwa wenyewe. Na mchezaji mkubwa yoyote ama mchezaji yoyote anayetaka mafanikio anataka kuonekana kwenye majukwaa kama yale. Hata yeye mwenyewe Feitoto anatamani kuonekana sehemu kama ile. Watu wanamuona anacheza fainali, watu wanamuona anacheza robo fainali CAF Champions League. Na maana msimu ujao Simba watacheza lile kombe la wakubwa. Wanaenda kukutana na kina Al Ahly kule, kina Mamelodi, kina Esperance Sportive de Tunis, kina RS Berkane mwenyewe ambaye amechukua ubingwa wa Morocco. Kwa wanaenda kukutana kule, ile inakuwa ni heshima kwake. Sisemi kwamba Simba atapata mafanikio makubwa kwenye ile michuano, kwa sababu mimi siamini kama timu za Tanzania zinaweza kucompete na wale wanaume kwenye michuano kama ya CAF Champions League, michuano ambayo unaona kuna Esperance, michuano ambayo unaona labda kuna kina Orlando hapo kwenye ubora wao, michuano ambayo unaona kina Mamelodi, michuano ambayo unaona kina Al Ahly wapo pale, kina Piramidi wakiwa kwenye ubora, ni ngumu sana kucompete, kushindana nao, lakini bado itakuwa ni heshima kwake. Anaweza kaonyesha performance nzuri, mwisho wa siku Al Ahly hawa hapa. Al Ahly hawawezi kuja kumchukua Feitoto Kwa kiwango anachokionyesha pale Azam kwenye ligi, kitu ambacho Azam kimewaharibia, yani ama kimewaharibia hadi leo hii wanashindwa kubakiza wao wachezaji wakubwa ni kutokufanya vizuri kwenye hizi mechi za kimataifa. Kwa hiyo Azam wanataka kujitengeneza kwanza, waanze kufanya vizuri kwenye hizi mechi za kimataifa. Hii itawapa heshima mwisho wa siku, hata wakienda kwenye hizi mechi kubwa kama hizi za michuano kama hii ya CAF Confederation Cup waweze kufanya vizuri, watajitangaza zaidi. Kwa hiyo hakuna mchezaji mkubwa ama hakuna mchezaji mwenye future ya kupata mafanikio hapa Afrika atabaki Azam, huyo hayupo, lazima ataondoka. Yaani Feitoto kwenda Simba amestahili kwenda Simba kwa sababu pale Azam pale asingeweza kupata vitu ambavyo atavipata Simba. Azam angepata pesa, lakini mwisho wa siku kuna rekodi unatakiwa uwe nazo, uwe na mataji, uwe na historia bana, nilifika robo finali CAF Champions League, ama nilifanya vizuri AFL tukatolewa sehemu fulani na timu fulani. Hizo ndio historia ambazo watu wanataka kuziweka kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo kwangu sijashangaa sana, lakini Azam watakuwa hawajapoteza sana pia, kwa sababu wakati Feitoto anaondoka kwenye timu yao, Mudathir Yahya anakuwa anarudi.
Ndio. Sema
Yani Feitoto anaondoka anaenda Simba, Azam nao wanakuja kuibomoa Yanga, wanamchukua Mudathir Yahya basi, kiungo wakati ule wote tunamjua. Mudathir Yahya basi alianzia kuichezea Azam ya vijana miaka mingi iliyopita. Alicheza kwa mafanikio pale, akapandisha kikosi cha wakubwa, akapata mafanikio baadaye mkataba wake ulipoisha, akatimka, akatua Jangwani misimu miwili iliyopita, lakini sasa anarudi tena kuichezea klabu ya Azam FC. Kwa hiyo Feitoto na mwenzake Mudathir wanakimbiana. Hawa wote ni nyota kutoka Zanzibar wenye mafanikio makubwa kwenye mpira wa Tanzania. Wakati Fei anaondoka Yanga, basi Mudathir alienda pale. Wakati Fei anaondoka Azam, basi Mudathir anarudi tena Azam.
mbona hii imekaa kama vita hivi?
Ina maana wakati Fei anaondoka tena Simba, inaonekana Mudathir atakuwepo Simba kipindi hicho.
Ha?
Wewe unganisha picha hizi, unaona dot hizo.
Kweli ukiangalia
Unaona kama wanashabiana hivi. Kwa hiyo wakati Azam walivyoona wanakosa huduma ya Feitoto, wamereact mapema, wanampata kiungo mwingine huyu central midfielder ambaye kama unakumbuka kipindi cha kocha alopita Miguel Gamondi alikuwa anamtumia kama kiungo wa juu. Mudathir alikuwa anafunga sana mabao kwa sababu alikuwa anacheza juu kule, alikuwa anakaa ule mstari wa juu mara nyingi, alikuwa anaonekana kwenye lile eneo la kushambulia. Kwa Azam wameona ni mtu sahihi ambaye anaweza kwenda kwenye kikosi chao akaenda kuwa offer kitu kipya. Kwa hiyo tutegemee kuiona Simba msimu ujao ikiwa na Feitoto kwenye lile eneo la kiungo, lakini vile vile ikiwa na kina Ahoua, Elie Mpanzu, Kibisawala kwenye lile eneo, Kibu Dennis. Nafikiri hata Joshua Mutale atakuwepo. Performance ya Mutale sione kama ataondoka. Yeah.
Kwa za ndani nilizosikia hivi swala la Mabululu kutoa Simba limekaje?
Hiyo habari mimi sijui. Hiyo taarifa hakuna. Yaani nitafuatilia, siwezi kusema ni tetesi tu ama watu wanazusha.
Itakuwa ni uvumi tu.
Ukiona linazungumzwa lipo. Hebu ngoja mimi niingie chimbo, nifuatilie, nitakuja kukwambia hapa, mtazamaji wa Bongo Digital atakuja kuenjoy bwana story yetu kuhusu Mabululu kama kutoa Simba. Na akitua Simba, jamaa anajua kufunga, lakini ni bei sana yule jamaa. Unajua wale Al Ahli Tripoli wamnunua kama bilioni 3 hivi. Yule labda Simba ule kumnunua, mimi najua kutoa pesa hivi bilioni 3 kumnunua Mabululu Simba hawawezi, hawana hiyo jeuri.
Labda wewe umemaliza mkataba wako.
Labda wampate kama mchezaji huru. Hapo kama bwana akamwambia bwana mtanipa milioni 60, Simba wanaweza hicho kitu. Kwa sababu watakuwa na uhakika msimu huu watakuwa wameongeza goli pocha wa maana. Sababu wale washambuliaji wote walionao wale hakuna mwenye uwezo wa kumfikia Mabululu kwenye kufunga. Mabululu anafunga kwa kichwa, atafunga kwa mguu kulia, atafunga kwa mguu wa kushoto, lakini zibaki kama tetesi. Mimi kwenye dawati langu bado sina. Yaani kutoka huku mpekeo, sisi huku mpekeo hizi taarifa za Mabululu kuichezea Simba msimu ujao bado hatuna. Ila tunaomba mtupe muda tufuatilie. Ila tunajua Feitoto tayari ni mnyama. Yaani Feitoto ni mnyama, kila kitu kimeisha. Msimu ujao atavaa jezi ya kikosi hiki cha Simba. Na watu wengi wanaweza kujiuliza bwana sasa atakaa benchi nani pale? Simba watakuwa wameongeza ukubwa wa kikosi chao. Kwa sababu kwenye kikosi cha Simba wanaweza akaamua kumtumia Ahoua akatokea pembeni akaperform, ama wanaweza akamwacha Ahoua namba 10, Mpanzu Kibu akatokea pembeni, Feitoto akamshusha chini kidogo. Bado Simba itakuwa ni ile ile. Yaani timu ni ile ile. Unampumzisha mkongwe Fabrice Ngoma, unamwambia bwana Fei namba 8, wewe unacheza chini yake kidogo. Mafanikio yanakuwa ni yale yale.
Kama ambavyo Fei huwa anatumika kwenye kikosi cha timu ya taifa, si huwa anacheza nyuma ya washambuliaji wale.
Bila shaka Simba itakuwa hatari sana.
Simba watakuwa vizuri, lakini kumbuka hata wenzao wanajipanga.
Maana ukiangalia Feitoto, Ahoua, huku Mpanzu, huku Kibu Denis au Mutale, hii Simba itakuwa ina gani? Sitakuwa ni vita kabisa.
Itakuwa ni timu nzuri, itakuwa ni timu nzuri kama hawa wachezaji. Unajua kwenye mpira wa miguu pengine Fei asituonyeshe kile kitu ambacho tumemuona na kionyesha Azam. Kwenye mpira inawezekana, lakini Simba ni ile ile fighting spirit ya juu ya wachezaji ndio itakayowapa mafanikio.
Ni kweli inawezekana.
Kwa hiyo kwangu mimi bado naamini Simba wataendelea kuwa na timu nzuri, timu ya kushindana, lakini kutoboa kimataifa kule ama kufanya vyema Champions League watatakiwa wafanye kazi ya ziada, kwa sababu kumbuka wanaenda kukutana na wanaume kule sasa. Kule hawakutani na timu ambazo hazina uzoefu, kule wanaenda kukutana na timu ambazo zina uzoefu tupu. Mfano kama sasa hivi tunaona Piramidi anacheza na Mamelodi finali ya Champions League. Kumbuka Simba ameanza kushiriki michuano ya CAF Champions League kabla ya Piramidi, lakini Piramidi kafika finali. Simba yeye finali anaisikia tu, nusu finali anaisikia tu.
Yeye ni robo tu.
Robo tu. Sasa uone jinsi wenzetu ambavyo wanafanya uwekezaji mkubwa kwenye timu zao. Kwa michuano ile ya AFL ama CAF Champions League ni michuano ambayo inakuwa na wachezaji wengi wa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo Simba kule wakapambane, mimi naamini wanaweza kufanya vizuri kwenye ile michuano, lakini kupata saini ya Feitoto kwa Simba ili ni faida kubwa sana kwa upande wao. Huu ni usajili ambao walikuwa wanauwinda kwa muda mrefu sana. Mashabiki wa Simba wengi wanampenda sana Fei, walikuwa wanaimba sana jina lake. Na hata kameramani wetu hapo alikuwa anaimba imba jina lake, alikuwa analialia kila muda, alikuwa ananiuliza bana Fei atakuja kwetu, atakuja kwetu, lakini imetokea. Msimu ujao Fei atachezea Simba.
Kama anavyomaliza msimu ujao Fei atachezea Simba. Huyu ni mchambuzi wa majini anaitwa Emmanuel Mwayombo, ametuhakikishia kwamba msimu ujao tunaweza pengine tukamwona Feitoto akiwa Simba akiwa anacheza.
Sio tunaweza, tutamuona.
Tutamuona Feitoto yuko Simba akicheza na Mukwala, akicheza na Mutale.
Yes.
Karibu, usisahau kusubscribe na kubonyeza iko kitufe ili kuwa mwanafamilia wa Bongo FM. Karibu sana.